Na hapa ni backstage na nimekutana naye one more time, yuko hapa. Inakuwaje H Baba?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru Mungu kabisa.
Tuko wazima. Umejiandaje kwa ajili ya kuwasalimia mashabiki zako wa Mbeya ambao wanasubiri kuona performance yako kwenye stage?
Na kiukweli mimi niseme tu Wasafi Bet, mkwanja kila bet, bingwa la mtaa Mbeya imekuwa ni hatari sana. Mapokezi ni makubwa, show ni babu kubwa, wasanii wote wamefanya vizuri na sisi tunaendelea kwenda kufanya vizuri, na Diamond akipanda anaua. Kwa hiyo show ni babu kubwa, ina vibe sana. Watu wa Mbeya, respect kwenu, wana vibe sana. Mbeya raha sana.
Nilikuwa naongea na Juma Lokole pale akaniambia kwamba amekusaidia sana sana mpaka wewe kusogea Wasafi na kuwa karibu na Diamond. Ni kweli?
Ni kweli. Juma ni kweli kabisa. Juma ni kweli kapambana. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kila mtu anaweza kukuzungumzia wewe kwa wema. Juma ananijua, ndio maana aliwaambia jamani, Hechi hayuko hivyo kama mnavyomfikiria. Kwa Juma, respect kwake, ni mtu ambaye aliwaambia ukweli kuhusu H Baba. Baba Levo pia, Isa Azam pia, Dick Sound pia. Yaani ni watu ambao walikuwa wanaongea ukweli kuhusu H. Kwamba huyu hafeki, wala hapa sio kwamba anaongea, anamaanisha. Kwa hiyo huyu ni ndugu yetu jamani, ni ndugu yetu. Kwa leo niko hapa nawashukuru na nawashukuru pia kwa sababu nipo kwenye timu kubwa, taasisi kubwa ya wasanii wakubwa wenye heshima zao. Sasa mimi ni nani? Mimi ni nani? Unajua mdogo huwezi kushindana na mkubwa hata siku moja. Hicho ndio mimi naambia watu kila siku. Hawa wasanii wadogo wadogo hata kushindana na Diamond wangetulia kwanza. Wanatakiwa wakiamka asubuhi wanamwamkia Diamond. Bila Diamond wao wasingekuwepo. Sisi tulitoka kwenye mziki kama sisi kwa mbinde, ila wao bila Diamond hakuna kitu chochote. Sasa leo msanii anaamka eti anataka kuleta battle na Diamond, ni ngumu, huwezi. Ni mtu ambaye kakusaidia, kakubeba, kakuweka hapa ulipo kwenye ramani. Ukiamka asubuhi mpigie simu, muamkie. Muamkie kabisa. Yani ukiondoa baba yako mzazi, huyu ni baba yako anayefuatia. Sasa watu washindwa kuelewa. Mimi sasa hivi namshukuru Diamond. Simshukuru kinafiki kama watu wengine wanavyokuaga, mtu anasema huku no, mimi nashukuru na namshukuru sana. Unajua msanii mwenzio akikubali kukupokea, watu waitengeneza uadui, alafu yeye akamwambia mimi sina uadui na H Baba na mimi sikuwa na uadui na Simba. Ndio maana tuko pamoja tunafanya kazi. Leo mimi ni barozi lakini nafanya show pia. Sasa ingekuwa hivyo angesema huyu aishie kwenye ubarozi tu, lakini anaambia hapana, H Baba anatakiwa awepo na kwenye show perform. Na ukiangalia sasa hivi kwenye Wasafi Bet mimi napokea hela nyingi sana sasa hivi. Napokea fedha nyingi.
Mshahara wako mkubwa sana.
Mshahara wangu ni mkubwa sana, mkubwa sana. Jumlisha mshahara, njoo kwenye show pia. Sasa kuna nini? Ndege napanda sasa hivi kama navyoruka luka kwenye boda boda. Yaani ndege sasa hivi ni kama nipo kwenye boda boda tu. Yaani hapa nikiruka huku natokea huku, yaani ni mwewe tu. Sasa yale mambo ya kunitanguliza mimi niende na basi, wewe unakuja na ndege, Diamond hayataki. Kasema H Baba, wewe ni msanii mkubwa, hutaki kutangulia na basi. Unatakiwa upande ndege, ukae na sisi, wewe ni mkubwa. Lakini kuna bwana mdogo mmoja alikuwa ananipandisha mimi basi jamani. Jamani, sio vizuri. Hivi vitu sio vizuri jamani, haipendezi. Mimi namshukuru bwana Simba, namshukuru Diamond kwa kweli. Namshukuru Mama Dangote pia, namshukuru Uncle Shamte. Mimi kupokelewa ni jambo la kushukuru kabisa kabisa, nataka niseme. Asiyeshukuru kafiri. Mimi nashukuru sana sana sana, na nasema nipo sehemu sahihi na niko sehemu nzuri. Unajua mimi uzuri wangu ni msanii ambaye sivuti bangi, situmii kilevi cha aina yote, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yote. Hii ni energy tu. Hata mtu akiona hivi anaweza kastuka. Kwa he, leo imekuwaje? Kwa nini jua? Kwa mimi ukiona naongea, naongea kwa akili timamu. Ndio maana unapoona mimi ninavyoongea na wengine ni tofauti. Mimi kama kuna mic utaona nimekaa zangu kimya. Mimi sio mwongeaji, watu hawajui. Naongea napoona mtu anaonewa. Watu wanatakiwa wamshukuru Diamond. Amini ninachokwambia mimi. Mimi nikiona msanii ambaye katoka kwake afu anaongea pumba, si vyema. Bora ongee mtu ambaye akuwepo pale. Kama wewe umepita pale kakusaidia, usongee kitu chochote. Hakuna ndugu yako wa kuwekeza pesa wewe utoboe.
Hata hela studio tu kukutoa hamna. Hakuna ndugu yako anaweza kukusaidia wewe, lakini Diamond anaweza kumsaidia mtu yoyote hata kama sio ndugu yake. Kwa nini asingeamua bana, mimi ni mkubwa, nichukue ndugu zangu tunanyewe waimbe mziki niwatoe? Sababu yeye anaweza kumtoa. Diamond akuzungumzia hata akisema H Baba H Baba tayari nimeenda. Kuna nini? Maubalozi amekuwa mengi sasa hivi. Hapa ni simu napigiwa kila siku. Diamond mkubwa ndio mwakilishi wetu. Utakataa vipi? Maisha ya Baba Levo unayajua alikuwa mabovu ya hovyo. Sasa hivi ana maisha mazuri. Na Baba Levo akasema na ndugu yangu H Baba utakufa huko, njoo huko. Kwa hiyo mimi na Baba Levo tupo hapa, ni kwa ajili ya kwamba tumeweka uzio. Huwezi kuonana bwana Simba mpaka unaye na sisi. Utaki, kubali, kataa. Una shida na bwana Simba inabidi unaye na sisi. Sisi ndo tukitoa ruksa unaonana naye. Tusipotoa ruksa hutomuona kamwe. Kuna ule mmoja ule lopolopo anajifanya oh, mara si unauliza kadi ya ndege. Umemuona hapo? Umemuona huku? Umemuona huku? Kwa nini hujamuona? Nilimwambia maneno yako wewe yatakuponza. Juzi kapanda kwenye Rolls Royce anaomba hela tu. Baba na njaa, baba asa tulia. Baba na njaa nini tulia? Ndio na mimi nimwachia pale apande. Diamond alisema hapa anatakiwa apande Baba Levo na H Baba. Kwanza H Baba ndio kuwa mbishi kuhusu Rolls Royce, ndio anatakiwa apande. Baba kang'ania nataka nipande H Baba sogea huku, mimi nipande Rolls Royce mpaka kwenye lift anang'ania. Akitoka pale aenda kuulizia tunaulizia kadi ya ndege. Mara maisha ya Diamond ni magumu, magumu. Wewe umefuata nini? Usidanganye watu. Waambie tu ukweli, wewe uko WCB, wewe ni mwenzetu, tuko mimi, wewe, Baba Levo. Sasa yule ndugu yako kama unamdanganya, endelea kumdanganya, lakini nachojua wewe uko huku na hali yako unaijua, kilio chote kiko huku, kule njaa.
Hivi ni kweli bado unamdai Harmonize na kuna kiasi cha pesa ambacho hajakulipa?
Mimi sasa sidai, nishaongea nikamaliza, ni mdogo wangu nilimwambia. Unajua mkubwa akiongea amemaliza. Kama atahisi kuna cha kwangu atanipa, lakini kama yeye ataona fresh, sina shida. Mimi niko na bwana Simba, ni barozi pia, nalipo mshahara mkubwa. Hebu wewe niambie, nalipo mshahara mkubwa, na wasiwasi gani sasa? Siwezi kuhangaika kwenda kupiga kelele. Yeye akijisikia, sababu ile ni jasho langu, akijisikia fresh, asipojisikia wala si mbaya. Mimi nimemwachia Allah, basi tuendelee kupambana maisha mengine. Nipo na Simba, nalialia nini? Kwanza niangalie afya yangu sasa hivi. Wewe niangalie kwanza, shati nilovaa, shati la gharama. Bwana Simba, nikuibie tu siri. Alipoenda Paris, aliniletea shati. Hichi shati.
Mafuta mafuta hayo H.
Hiyo tu akasema shati hilo. Nikamwambia baba kali kweli, akaniambia hii shati ukivaa kila mtu atakushangaa kweli. Nimepanda kwenye show pale, kila mtu ananiangalia, hichi baba. Hey. Wengine mpaka wanasahau kuniangalia vizuri. Na vyuma si unaona sasa hivi tofauti. Yaani unajua tusiongee uongo. Kuna utofauti mkubwa kati ya kudhulumiwa na kuonewa na mtu kuamua kukubeba na kukuweka sehemu sahihi, na mimi nipate riziki, watoto wangu na wenyewe wapate kula na ndugu zangu na wenyewe wapate kula. Usipende kula wewe peke yako na familia yako, na sisi tunataka tule. Kwa Diamond hapendi kula peke yake, anataka tule wote. Kwa pamoja mimi nakula fedha za Diamond na Wasafi Beti, wale wanaobeti nimewaambia kabisa, ukitaka kula hela ya Diamond ni rahisi. Jiunge Wasafi Beti, utakula hela yake kilaini tena kiurahisi. Usiumbe yumbe tu, ile tu ni nyingi, tutazimaliza leo. Hela ni nyingi baba. Helicopter iko tayari, private jet iko tayari. Sasa kuna nini?
Nasikia upo kwenye hatua za mwisho kabisa kudondoka mjini.
Mimi nitakaa na msanii na ndege, atanipa shida tu, kwa sababu tutakuwa tunapanda wote magari ya kukodi. Sihitaji. Nakaa na mwenye hela, mwenye fedha, mwenye ndege, ili akiruka tunaruka pamoja.
Fedha.
Sasa wewe uruke wewe kwenye kukodi afu kutuhangaike? Hapana, mwacheni Simba itwe Simba.
Hivi ni kweli H Baba ulifanya collab ya Attitude na Harmonize bila kupewa pesa yoyote?
Mimi sikufanya kolabo. Sikufanya kolabo. Ndio maana wengi wanashindwa kuelewa. Mimi sikufanya kolabo. Kuna makubaliano mimi na yeye, ile sio kolabo. Kuna makubaliano mimi na yeye, ndio maana nilisema akiwa muungwana anajua mimi na tuliaidiana nini. Sio kolabo, ile sio kolabo. Wewe ukitaka kujua mimi niliumia wapi, unajua. Unaenda kupokea tuzo, wimbo bora wa kushirikiana, wasanii wawili, wewe uliosema umewashirikisha. Hayo, ulimtaja nani?
Wewe kama sisi tulishirikishwa, Amiali nitaje? Basi wimbo ni wetu wote na zile tuzo ni zako mimi na yeye. Kwa tuzo ya Attitude ni yangu mimi na yeye, aliyeshirikishwa ni Awilo. Ndio maana ile tuzo ni yetu sisi sote, sio ya kwake peke yake. Amini ninachokwambia. Ila kwa kuwa hana tuzo nyingi atang'ang'ania, lakini kwa msanii angekuwa na tuzo nyingi huwezi kuungania tuzo ile. Tuzo ni collaboration bora. Tuitane ndugu, tukae. Umepewa tuzo, umefika pale mbele unasema asante fulani. Fulani ndio umeimba naye. Umeimba na sisi, jasho umetoka sisi. Mimi nakata mauno, mimi na familia na watoto, sio kwamba sina akili. Ni fani yangu, ni kipaji changu na wimbo ni mkubwa. Nilipe basi baba. Haya basi, kwenye tuzo siku na hela zinatokaga. Basi hata kale kahela basi pasi ukazi tumefanya wote na kenye unakula. Basi baba, hiyo tuzo basi umepewa kwenye kushiriki kule siku ya tuzo, basi mpigie hata simu H Baba na yeye awepo. Cancel. Basi baba, hiyo tuzo sio kwako peke yako. Amini usiamini, ni ya kwetu sote. Sasa kwa nini tu umeng'ang'ania peke yako? Roho mbaya. Kwa mimi sina cha kuzungumza, nachoweza kuzungumza ni kwamba ukifanya kazi na mtu heshimu, weka heshima. Na hata kama kuna wasanii wanafanya kazi na wewe ni wadogo, wajue wanaelekea kubaya. Na kama kuna msanii mkubwa atafanya kazi na wewe ujue ataelekea kubaya. Kwa sababu kubali umefanya kazi na watu wakubwa, basi wape heshima yao. Awilo ni nguli wa muziki barani Afrika. Basi haya, umtaje H Baba. Awilo naye amekukosea nini? Mbona kumtaja Awilo? Basi mtoe H Baba. Umepokea tuzo pale mbele, sema basi namshukuru Awilo. Hapana. Awilo kakukosea nini maskini ya Mungu? Ah, H Baba ndio kashindwa kumtaja. Roho mbaya haitakiwi, haijengi. Unajua kuna wasanii wakiona maiki, kamera nini wanaigiza maisha. Kutia huruma, watu waone kama wana huruma. Hakuna huruma yoyote, wana roho mbaya. Wana roho mbaya. Sasa wewe kama tuzo washinda kuzungumzia kuhusu H Baba. Ah, basi mwache H Baba. Awilo kakukosea nini? Kwa hiyo mimi nataka tu nimwambie kitu kimoja. Ukifanya kazi na watu waliokuzidi, kaka zako, wape heshima zao. Kitu kikubwa sana. Heshima ni kitu kizuri sana. Sio dharau. Dharau, kumwonyesha mtu dharau. Wewe kwenye mziki una miaka 5, mimi kwenye mziki na miaka 20. Sasa bado hata 15 ya maisha yangu ya mziki hujafikia. Fika kwanza afu uone utakuwa kwenye hali gani. Sababu uona 5 sasa hivi unahisi ni mkubwa. Mimi na 20 bado nasikika, watu wanamzungumzia H Baba. Wewe ukifika miaka 20 ya mziki wako utazungumziwa na nani? Kwa tafuta ku maintain jina lako. Usitafute kumshusha mtu heshima yake kwenye jina lake. Sasa kuna mtu anashughulikaga kushusha mtu heshima yake kwenye jamii. Lakini mimi nimejijenga, nimeijenga H Baba kuwa brand kubwa sababu nimeitengeneza kwa muda mrefu. Ndio maana nipo. Mimi nimepanda hapo, nimeimba nyimbo mpya zote. Na watu wameenjoy. Sasa nenda na wewe kwenye show kajaribu kuimba nyimbo mpya. Si msanii mkubwa kaimbe nyimbo mpya. Muone kama hujapigwa makofi. Lakini nimegonga ngoma mpya zote. Kwa uwezo wa Allah mimi nasema alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Diamond, nashukuru Wasafi Bet kwa kunipa ubalozi. Nashukuru sana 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 sana, sababu asishukuru baba.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako H Baba.
Tuko pamoja sana na mimi nashukuru pia.